Karibu sana, nikualike tuzungumze na rafiki yangu wa karibu DJ Kuda, mwalimu Yanga huyu shabiki maarufu wa Dar es Salaam Young Africans. Tuzungumzie michuano ya CAF ambayo tayari wamekwisha kumfahamu mpinzani wake ambaye watakwenda kuumana naye. Anatokea kule Djibouti katika wanyonge wa soka barani Afrika. Wanaitwa ASAS FC. Namna gani wanakwenda kucheza hiyo preliminary round ambayo baada ya hapo watakwenda kukutana na mshindi baina ya Otoho ya kule Congo Brazzaville dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Mshindi wa hapo ndio ambaye atakwenda kukutana na mshindi kati ya Young Africans na ASAS FC ya kule nchini Djibouti. Karibu sana tuzungumze na DJ Kuda. Bana, vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu salama, habari yako za siku nyingi?
Kama kawaida. Bana, fresh tu. Leo na uzi wa Tanzania.
Yes, leo ni of course leo under 18 ya timu ya wanawake wanacheza na Ethiopia. Kwa sisi kama katika nchi hii kuna vitu vingi vya kujivunia tu. Tukiacha fahari ya nchi yetu kupata uhuru wa nchi, jambo lingine ni vitu vya timu, vitu vya taifa, hususani kama national team za taifa, iwe ya wavulana iwe ya wasichana, ni sehemu ya kuunga mkono. Kwa kupitia TV kubwa ya Ayoma TV tunawaalika wadau, viingilio ni bure, viingilio ni bure vya kwenda kuona michuano ya under 18 pale inafanyika Chamazi. Leo tunaenda saa 9 pale kuna mechi kati ya wanawake, timu ya wanawake ya Zanzibar, na baadaye jioni, mida jioni saa 12 tuna under 18 ya timu ya wanawake sisi ya Tanzania. Kwa lazima nitakuwa pale uwanjani kwenda kuipa support. Na mimi ni Mtanzania na nakwambia tena ndugu yangu Alhaji, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Tanzania. Ni makusudi ya Mungu kwa Tanzania na tumeletewa burudani nyumbani kwetu. Na sisi kama watu wa mpira tutaenda kuchagiza katika hilo.
Na ili tumpongeze Rais wa CECAFA Wallace Karia.
Kwanza yani so rais wa CECAFA tu, yani kuanzia kiongozi kabisa, waziri wa michezo, mama yangu, dada yangu Pindi Chana, pamoja na naibu wake waziri Mwana FA, pamoja na mkurugenzi wa mashindano haya na pamoja na watendaji wote, umeelewa, wanafanya kazi kubwa sana, lakini kwa kipekee ni lazima umpe maua yake Wallace Karia. Hiyo sio jambo dogo sana kuandaa tournament kama hii, wanakuja katika ardhi ya Tanzania tunapata burudani. Tongea hivyo kuwa rais wa CECAFA au mwenyekiti wa CECAFA umeona kabadilisha, kaanza kurekebisha taratibu, kaja hapa, kaja wanawake, itakuja na wanaume. Hawezi kaamini kama CECAFA mwaka huu kuna CECAFA wanaume na itafanyika ambayo kwa mujibu wa ratiba ambayo nafahamu mimi itafanyika kule Kenya kufanya mashindano yao katika nchi ya Kenya. Kwa kipekee manake ni lazima umpe credit, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama anafanya kazi kubwa ni lazima tumpe maua yake kabla hajaondoka au kabla hajaondoka katika uso wa dunia.
Sasa mmeshafahamu mnakwenda kuumana na nani? ASAS FC ni kama mnajiona ile njia mbona nyeupe. Ni kweli ni rahisi kiasi hicho kuvuka kwenye hii preliminary round?
Kwanza of course, yani timu yoyote nataka nikwambie, timu yoyote ambayo utaikuta katika mashindano yoyote ya CAF, iwe CAF Champions League au katika Confederation, kombe la shirikisho, timu yoyote ukishamuona pale kama ni mwakilishi wa nchi, maana yake ni mkubwa. Kwa maana yake sisi naenda kukutana na ASAS, ASAS sio timu ndogo, ni mkubwa kama bingwa wa Djibouti, manake katika Djibouti nzima watu ambao wamepata hadhi ya kuwa bingwa manake amekuwa wao. Na kama wao manake wanaenda kukutana na finalist wa CAF, CAF Champions League, CAF na CAF Confederation, Young African. Kwa maana yake itakuwa mechi nzuri, lakini pale ndo itajulikana ni nani mkubwa katika barani Afrika na nani ni mdogo na nani mdogo. Na hiyo haihitaji hata darubini, haihitaji hata kubeti. Ni muda tu utafika na utaamua nani mkubwa na nani mdogo. Tunaenda mashindano ya CAF Champions League, mashindano ambayo tunaamini ni mashindano makubwa barani Afrika, na sisi kama Yanga msimu huu tumejiandaa vizuri. Na narudia tena, Alhaji, kwa kupitia TV yako kubwa sana Ayoma TV, katika ardhi ya Tanzania hakuna timu ambayo imefanya mambo makubwa sana katika mashindano ya CAF Champions League. Narudia tena, katika ardhi ya Tanzania hakuna timu ilifanya mambo makubwa sana katika CAF Champions League.
Robo finali mara 4 huko watu wanaenda huko.
Sikiliza Alhaji. Hii mtu mwingine akija aje na data zake. Nimekwambia hakuna timu ambayo ifanya makubwa sana katika CAF Champions League zaidi ya Young African. Nakumbusha timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kucheza mashindano ya mabingwa barani Afrika kipindi hicho ni Young African mwaka 69. Ndio timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania inaenda katika mabingwa barani Afrika na inatoka hatua ya robo finali. Timu ya pili tena kurudia tena mabingwa Afrika ni Yanga mwaka 70. Anatolewa na ASEC ambaye anaenda kuwa bingwa wa kombe la makombe mabingwa barani Afrika baada ya kumpiga National goli 3-1. Umeelewa? Kwa timu hii ndio timu ya kwanza. Kwa ukichukua 69 na 70 miaka miwili ameenda mashindano akabingwa msimu huu mara mbili mfululizo.
Mtawalia.
Hakuna timu yoyote ambayo imefanya katika ardhi ya Tanzania zaidi ya Yanga peke yake. Simba miaka yake yote hajawahi kufanya. Lakini achana na hivyo, ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali Ya klabu bingwa sasa hivi inaitwa CAF Champions League iliyoanzishwa mwaka 98, Young African peke yake. Si unanielewa? Ndio timu ya kwanza, narudia tena. Timu ya kwanza kucheza CAF Champions League mwaka 98 nusu finali. Kwa sababu nakupa wewe, hii ni Ayoma TV kubwa. Katafuteni magazeti ya tarehe 9 Novemba mwaka 1998, kwa sababu sisi mechi ya kwanza tulicheza tarehe 8 Novemba hapa mwaka 1998 na ASEC. ASEC walikuja katika uwanja wa shamba la bibi, walivaa jezi ya njano, waliambiwa Yanga kivaa jezi ya njano na kwa hatari. Nao wakavaa jezi ya njano. Yanga wakaachana ile wakavaa jezi ya national team, timu ya Tanzania. Umeelewa eh? Kwa sababu na hiyo mechi ambayo Yanga wachukua pointi zake. Sawa, mwaka 9 hiyo hiyo nikwambia tarehe 8, tarehe 9 Novemba magazeti yote Tanzania katika nchi hii yaliandika Yanga acheza robo finali na ASEC. So mimi naenda kwenye sosi zako na kuambia. Ndio maana baada ya mashindano timu yoyote ambayo ilikuwa imeongoza katika kundi mwaka 98, kwa sababu makundi yako haya mawili, timu ziko 4 na huku 4. Alikuwa anaongoza direct anaenda kucheza finali. Hakuwepo hamna nusu finali wala robo finali. Ndio maana mwaka 99 ikaja barua TFF akaambiwa hii tuna timu kama nusu finali. Kwa Yanga ndo timu ya kwanza kucheza nusu finali kwa mujibu wa CAF mwaka 98. Imepita sasa hivi miaka mingapi timu haijaenda nusu finali? Kuanzia 98 mpaka 2003, karibia miaka 24 na kadhaa.
24 hivi.
Hakuna timu yoyote ambayo imevunja rekodi ya Yanga kucheza nusu finali. Achana hiyo, ukichukua kuanzia 70 mpaka sasa hivi karibia miaka sio 57 sijui. Hakuna timu ambayo imecheza kabingwa mara mbili mfululizo zaidi ya Young Africa katika mashindano ya kabingwa. Si unanielewa? Achana mtu anaenda kabingwa mwakani anatoka anaenda shirikisho, hapana, yani kabingwa. Kwa maana yake hata msimu huu, hata kama Simba akienda hatua ya makundi, anatakiwa ajitahidi afike robo finali ndio avunje rekodi ya Yanga ya mwaka 70 ya kwenda mashindano ya kabingwa mara mbili mfululizo. Lakini nataka nikwambie Yanga ndio timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, nchi za jangwa Sahara, kumuuza mchezaji nje ya nchi. Wa kwanza babake na Haji Sunday Manara, mzee Sunday Manara kompyuta, anauzwa kutoka Young African. Umeelewa sijui? Kuna watu wanadanganyana, mtu anakuambia mchezaji wa kwanza kuuzwa anaitwa Kasim Manara kwa Pan Africa, sio wa kwanza. Yaani baada ya Yanga kumuuza mzee Sunday Manara kwenda Ulaya, Yanga tukaenda kugonga hodi pale Pan Africa. Kuna fundi anaitwa Kasim Manara, kaka yake na mzee Sunday Manara. Na Yanga akakataa kuuzwa na Yanga, akauzwa na Pan Africa nje ya nchi. Kwa Yanga ndio timu ya kwanza kuuza mchezaji nje ya nchi. Unaelewa? Yanga ndio timu ya kwanza katika ardhi yote ya jangwa Sahara kuchukua makombe mengi katika ligi kuu. Yanga tuna makombe 29, wengine hawana. Yanga sisi tumeweka rekodi katika nchi zote za jangwa Sahara kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, consistency. Yani mwaka 68, 69, 70, 71, 72, Young African peke yake. Yani sisi tuna rekodi zile ambazo tofauti na timu zingine. Yanga ndio timu ya kwanza barani Afrika au katika nchi za Tanzania kucheza kombe kubwa, fainali ya kombe ya shirikisho. Sisi hapa. Kwa sisi unaona kama mashindano ya CAF kama sisi tuna ukubwa fulani hivi. Ndio maana nilikwambia juzi, panarudia tena, CAF wametoa timu giant 5 ambazo zimefanya vizuri katika msimu huu mwaka 2022 na 23. Nilikwambia ya kwanza National Ahly amekusanya points 35, wa pili Wydad 35, si ndivyo? Wa tatu USM Alger 20, ya nne ni Yanga pointi 20, ya tano ni Mamelodi pointi 20. Kwa CAF ametoa timu 5 the best ambao wamekusanya pointi nyingi, fanya vizuri, Young African yupo peke yake. Lakini nimekwambia ili uone Yanga amefanya vizuri kuliko timu zozote, umwenda tunaenda katika tournament nani Septemba 11 kama nakumbuka, Septemba 11 au Disemba 11. Unaenda kutolewa tuzo tatu. Yaani hakuna timu yote barani Afrika imetoa wachezaji watatu kugombania tuzo. Young African peke yake. Unamkuta kiungo fundi Finest Zanzibar Mudathir Yahya anagombania goli bora. Lakini achana na hivyo, una mfungaji bora ambayo wa mashindano msimu huu, mashindano ya kombe kubwa barani Afrika, Fiston Kalala anagombania tuzo, lakini Djigui Diarra anagombania kipa bora. Wachezaji hawa. Lakini tumeenda na timu nyingi, Simba ameenda, Simba ametoa hata mmoja. Si umeelewa? Mamelodi ametoa hata mmoja. Hiyo ndio unaona ukubwa wa Yanga. Nimekwambia timu ambayo imefanya vizuri kwa mujibu wa CAF ambao wanatambua ni Young Africa. Hivyo vitu ambavyo ni vipo. Yanga ndio timu ambayo kuna mchezaji anaitwa Mohamed Hussein Machinga. Ndio mchezaji ambaye ameweka historia katika nchi hii kwa mfungaji bora, magoli yake hajafikiwa, lakini ndo amefunga magoli mengi kwa mfungaji wote. Ana magoli 252. Huyu amepatikana Young African, hakuna timu nyingine yoyote. Ndio maana nikukwambia Yanga ni kubwa maana yake kwa vitu kama hivyo. So mimi yani kwa mujibu wa CAF na data, Yanga ni kubwa kuliko timu zingine zozote.
Tuambie namna ambavyo itakuwa rahisi kuingia makundi. Wengi wanajaribu kuitabiri El Merreikh kwamba kulingana na mshindano anakutana naye Otoho ya kutokea Brazzaville, pengine ninyi mtakwenda kukutana na El Merreikh.
Kile ndo kizingiti watu wana wasiwasi nacho. Vipi?
Kwanza natakiwa ufahamu sisi na El Merreikh sisi ni wakubwa kuliko wao kwa mujibu wa CAF. Sisi tumeenda finali ndani ya misimu hii, umeona. Sisi tumejipanua makubwa yetu barani Afrika. Hakuna timu yote barani Afrika kwa sasa inatamani kukutana na Yanga. Amini ninachokuambia hicho. Mimi nimeshuhudia, wewe Raji, tumeenda South Africa tumekutana kule, si ndio? Huyu Kivoice tumeenda naye Kongo pale Lubumbashi. Yule Jafet tumeenda naye kwa Algeria. Sawa, mimi nimetembea na hizi nchi, nimefahamu. Nimeona ukubwa wa Yanga jinsi wanavyoogopa huko barani Afrika. Nakwambia El Merreikh ligi ya Sudan sasa hivi sawachezi. Na El Merreikh uwanja wao nyumbani ni Libya, watumia uwanja wa Libya kama uwanja nyumbani. Jenga picha Yanga ikiwa ugenini inafanyaje? Kwa sababu El Merreikh akiwa Libya manake atakuwa nyumbani kama ugenini, na Yanga atakuwa nyumbani kama nyumbani kama nyumbani, kwa sababu sisi ugenini, yani sisi ugenini na kuwa bora kuliko nyumba. Yani sisi kwa Libya manake ni nyumbani kama nyumba, yule atakuwa kama ugenini kama nyumba. Si umeelewa? Sio? Msimu huu tunaenda kuweka historia mpya barani Afrika. Amini nachokwambia Alhaji. Sio makundi. Yaani sisi mwisho wetu tumekwambia tunaenda kuvunja rekodi yetu sisi ya miaka 24 kucheza nusu finali kabingwa barani Afrika. Tunaenda kuweka msimu huu kuweka rekodi mpya. Tunaenda kucheza finali ya CAF msimu huu kwa sababu barani Afrika timu ambayo mimi nasema timu tishio barani Afrika kwa sasa sijaiona. Mimi nakwambia ukweli sijaiona ambao wakuja kushindana na Yanga. Mimi nakwambia ukweli, nazungumza reality. Jinsi usajili wa Yanga na jinsi Yanga jinsi inavyodominate na jinsi inavyocheza. Yanga anacheza sexy football. Yaani ukiangalia mpira una enjoy muda wote. Sasa ukubwa wa Yanga nikiangalia hizo timu zingine sioni ambao wa kushindana naye kasema da, huu ni kikwazo, lakini mpira tunauheshimu na tunaheshimu kwa sababu timu ya mpira wachezaji 11 walivyowekeza, lakini nazungumza quality ya Yanga msimu huu ni bora sana kuliko timu msimu uliopita. Nimekwambia Yanga hii ndio bora kuliko Yanga yoyote ambayo ishapita.
Hii ya Gamondi.
Hii Yanga Gamondi, na Gamondi umeona mpira wake jinsi anavyocheza. Anacheza vizuri sana. Yaani unaona kabisa zile pasi za haraka haraka mwanzo mwisho, wachezaji wana kasi na mbele pale mstari wa mbele unatishia sana mzee baba.
Mimi nikushukuru sana mwanangu.
Namba ya Mayele mmeipata?
Ndugu Umeelewa?
Namba ya Mayele mmeipata?
Na huyu anasemaje?
Nauliza namba Mayele umeipata?
Namba ya Mayele mmeipata?
Mahela ameondoka bado?
Wewe umeambiwa Mayele ameondoka?
Ah, kiujumla Mayele ameshaondoka maana wamesema
Umeambiwa?
Na nani?
Yanga yani Mayele kashaondoka kiujumla.
Haujajibu swali, umeambiwa na nani?
Umeambiwa na nani?
Eh?
Umeambiwa na nani?
Umeambiwa nani kwa Mayele ameondoka?
Wewe fuatilia taarifa za habari. Wanasema.
Umeambiwa na nani?
Umeambiwa na nani? Yaani huyu msaidie mwandishi, si ndio?
Eh. Mhm.
Yani kwa sababu Yanga ndio
Umeambiwa Mahela
Mm.
wenye taarifa rasmi ya Fiston Mayele.
Yeah.
Mayele mwenyewe ndio mwenye taarifa rasmi na Yanga. Pale kwenye Instagram yake ameandika yeye bado ni mchezaji wa Yanga.
Wewe umeambiwa na nani?
Wewe taarifa umetoa wapi?
Wewe umeambiwa nani? Na wapi?
Jamani, bado mchezaji wa Yanga.
Wewe umeambiwa nani?
Mbona hakutambulishwa sasa? Kama unasema mchezaji wa Yanga, mbona hakutambulishwa wala uwanjani hatukumuona?
Haujajibu swali.
Kwani pale ambao hawajatambulishwa ni wangapi?
Kisha ni wangapi?
Ambao hakutambulishwa kama ni watatu hivi.
Wewe unajua ameenda wapi?
Umeenda wapi?
Eh?
Unajua ameenda wapi?
Wameenda timu baadhi ya sehemu.
Zitaje.
Mayele ameenda wapi?
Mayele. Kwa Mayele bado sijajua kwa sababu sio mchezaji wangu mimi.
Wewe umesema ameondoka.
Sio mchezaji wangu.
Bwana, shukrani mwanangu kwa kutupa taarifa. Tutafuatilia vizuri hiyo.
Ifuatilie hapo, analipa bilioni 1.2.
Tutaifuatilia vizuri.
Bora hata Sako anapewa bilioni.
Umeona? Umesikia, umeona hii? Huyu ndio shabiki wa si mwenyewe sijui.
Kwa Simba.
Hii yani furaha yao msimu huu wakisikia mchezaji fulani ameondoka. Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja, narudia tena mdogo wangu. Yaani mimi sikujui, naweza tumekutana hapa.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya. Mimi namwambia ukweli. Simba ya msimu huu msiwe mna tamaa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani kazi za Muhimbili wameamua kuchukua Simba. Unajua kitu kimoja? Yaani wagonjwa wote, yani msiwe na tamaa. Wagonjwa wote waambie kama bei shilingi 10,000 waje. Umeelewa? Yaani Simba amegoka Moi kwa sababu wachezaji ambao kazi za Muhimbili wanafanya Simba. Si umeelewa sijui? Sasa hii ndio kosa kubwa sana. Hawa ndio mashabiki ambao baadaye wakosa matokeo, wakosa ubingwa. Hawa ndio wanaanza kutuka.
Lakini kwa kikosi kile kweli wanaweza wakakosa.
Ndio namwambia hivi.
Umwambie bwana mwandishi wa habari, bora umwambie kwa kikosi kama kile mwenzangu umekiona.
Kwa sema sia, hem niambie. Juzi unafahamu, juzi ametoa goli 17-1, si ndio?
Eh?
Mwafuatia mpira 17-1, wakaja 1-1, si ndio? Na leo wanacheza saa 6, si ndio?
Ya 17 umetoa wapi mwalimu?
Kaka 17-1.
Hapo hapo bora umesema.
Hiyo kulipoti kama jana. Na ngoja kwanza na itu, ngoja kwanza nilikuwa nataka nimalizie.
Hajaripoti.
17-1 hawakuripoti. 1-1 malipo. Haya ndo matokeo. Umesikia jana kwa Tunisia. Watu sio hata mvunja mchezo, yani ndio vitu vya kishamba.
Azam amevunja mchezo.
Unajua, hem jenga picha. Unacheza mechi, mtu anapewa mpaka kadi nyekundu, imefika goli 3. Mnaenda kupewa goli na 4, mnaamua kutoa ti. Ndio maana tukasema kaeni nyumbani, mcheze mechi msachili. Yaani pale sasa inaonekana Tanzania nzima sisi wote ni wakolo, lakini timu moja ndio imeamua kufanya ile jambo la kushamba, lakini ile sio wa kwanza. Simba alifanya ile mwaka 69 baada ya kucheza na mechi na African Sport ya Tanga. Goli moja mwaka 69 1-1.
Mwaka
Umeelewa sijui? Mechi inayofuata anatakiwa acheze na Young African.
da?
Acheze na Yanga mwaka 69 hiyo acheze na Yanga baada ya kutoka mechi na Na African Sport 1-1. Mechi inayofuata atakao kucheza na Yanga atakuwa bingwa.
Na Yanga.
Yanga ashampangia hapa, ashamseti. Amtie goli 10 au goli 9. Simba akuingiza timu uwanjani, akakubali Yanga apate matokeo. Hiyo mwaka 69 huyo kuzaliwa. Mwaka 96 Simba wanacheza na kombe la washindi, anacheza na Chipanga. Chipanga kama unakumbuka sio?
Chipanga ndio.
Chipanga 96 hiyo. Simba akamwambia TFF Fati, hatutaki kucheza na Yanga kwa sababu watoka pale anataka kucheza na Yanga. Hataki kucheza na Yanga. Sasa mna mechi nako. Fati akamwambia hivi, hapana. Nyinyi lazima mcheze mechi. Wachipanga wakadisappear, hawakuja. Wakamwambia mechi ya Yanga ache, wakagoma kutokucheza. Kwa maana yake ndio unao shamba. Acha hiyo mwaka 92 hiyo. Simba anatoka kucheza mechi ya kule Zanzibar, kombe la Afrika Mashariki na Kati. Baada ya pale kupiga kuna goli ya Yanga wakina Mwamba Kizota ile goli 2, kipindi cha pili ya kuingiza ti. Huo ushamba ambao Azam wanaofanya, mwalimu wao ni hawa Madunduka.
Nani tena?
Kama Simba ameshakimbia zaidi ya mara 4 kumkimbia Yanga, mwalimu wao ndo hao.
Sio enzi hizo, kumbe unasema enzi hizo za nyuma.
Sio enzi hizo, juzi juzi tu hapa 96.
Yaani unazungumzia mtaala wa sasa, utamaduni wa sasa.
96 ulizaliwa bado? 96 ulizaliwa bado?
Tunasemea utamaduni wa sasa.
96 ulizaliwa?
Sasa bado.
Au kusikia kama Simba weka mpira kwa pani?
Sasa wewe unazungumzia yani za karne za nyuma, tunazungumzia saa hizi.
Au kusikia, au kusikia, au kusikia, haujajibu, au kusikia.
Tunazungumzia saa hizi.
Au kusikia Simba ameweka mpira kwa pani?
Sawa, hiyo ilikuwaga enzi hizo, sio saa hizi sasa.
Ni jambo zuri, jambo baya?
Sawa, ni jambo baya ndio sasa hiyo unachosemea.
Kama amesikia kama jambo baya, tunatakiwa tukemee au tusikemee?
Lakini umeshaambiwa kitu kishapita. Sawa?
Acha kupita, nimekuuliza hivi.
Ehe.
Si jambo baya au jambo zuri? Umeniambia jambo baya.
Ehe.
Kama jambo baya, tunatakiwa tukemee tusikemee?
Haya, tulishakemea.
Tumekemea, ndio maana hapa mimi nikasema hapa nakemea Azam kwa sababu Azam walichofanya jana ni utoto na ni ushamba.
Ehe.
Mechi ya kirafiki. Wewe ukubali mtu atakutia hata goli 100 au goli ngapi? Si ndio umesajili hivyo? Umeelewa sijui? Wewe ukisema kuonewa kule kwa Waarabu kaka, wewe unafahamu finali.
Haya, wewe unavyosema hizo 17 hizo unasema 17 ni
Sikia kwanza finali. Umesikia? Finali, umesikia finali sisi tumeonewa kule na mechi na Usma. Tumeonewa hadharani. Tulitoa timu. Tumepambana kwa sababu gani? Tunajua haya ni mashindano, tutakutana na design kama hivi, timu kama hivi. Tumeshindana na tumepambana, mwisho wa siku CAF akafahamu na wachezaji wakubwa nguli wakazungumza, wakina Eto'o, wakina Yatulu wamezungumza, hata CAF wenyewe wamezungumza. Kwa sababu unaona watu wanadhulumiwa, lakini afande wanaendelea kupambana. Unacheza under protest, yani unapinga huku unafanya unacheza. So Azam alichokifanya kile hilo ni utoto na ni ushamba.
Kutoa timu.
Kutoa timu, unapiga goli 3, goli 4, tunatoa timu. Watu wapiga goli kawaida, mtu anatoa goli 17 Simba kule juzi hajatoa timu.
Matokeo ambayo ya kawaida kabisa. Yaishe bwana, hayo ya 17 mimi siyajui hayo.
Ah, kwa Ah, wewe.
Hayo ya 17 mimi siyajui bwana.
Wewe hujafuatia Instagram yangu.
Si watu tu wanatengeneza.
So watu watengeneza bwana 17-1. Hata leo akifungwa hata kwambia mechi imeahirishwa.
Naitwa Alhaji Surivuta, niko na Jackie Kivoice. Asalamu alaikum.